Sehemu iliyopita.
Kwa kuwa historia zetu zilishabihiana na kila mmoja wetu alihitaji faraja, tulijikuta tukianzisha uhusiano wa kimapenzi nikiwa katika hali hiyo ya ujauzito.
Sasa
Bankuza alinichukua nikaja naye Tanzania, tukafunga ndoa ya kiserikali kwa sababu tulitofautiana imani zetu za kidini. Bankuza alikuwa ni Muislamu na mimi ni Mkristo. Miezi miwili baadaye, Mwenyezi Mungu alinijalia nikajifungua mtoto wa kike. Bankuza alimpatia jina la mama yake Sakina. Kuanzia hapo, familia yetu ilizidi kuwa na amani na yenye furaha. Nilimheshimu sana mume wangu, ingawa alinizidi sana umri. Lakini amani ilianza kutetereka ghafla baada ya miaka 2, siku ambayo Bankuza alirejea kutoka safarini akiwa na mtoto mchanga aliyekuwa kama na siku 7 hivi. Tuligombana sana. Nilielewa dhahiri kuwa yule mtoto atakuwa amezaa na mwanamke mwingine.
Mke wangu, huyu mtoto mimi nimemwokota, alitupwa pembezoni mwa barabara, sio wa kwangu huyu. Ni kweli nakwambia, Mama Sakina.
Alijaribu kujitetea lakini sikumwelewa. Umemwokota? Si ungempeleka polisi basi? Kwani hiki ni kituo cha kulelea watoto?
Nilimpeleka na wakaniambia ni mstiri tu. Mke wangu, unajua kabisa mimi sina kizazi, ninawezaje kuwa na mtoto? Vitu vingine ni baraka, mke wangu, huwezi jua kwa nini Mungu ametupatia huyu mtoto.
Maneno ya Bankuza yalinituliza kidogo nilipokumbuka kuwa hana uwezo wa kumpatia mwanamke ujauzito. Nilimpokea yule mtoto na kumwangalia. Alikuwa mtoto wa kike. Tumuite nani? Nilimuuliza.
Wewe ndo mama yake sasa, ndio umpe jina.
Nilitabasamu kisha nikamjibu, tumuite Sherii, jina la mama yangu. Bankuza alikubaliana na mimi. Kwa kuwa Sakina alishatimiza miaka 2, nilimwachisha nyonyo nikaanza kumnyonyesha Sherii. Tofauti na Bankuza alivyofikiria, nilimpenda sana Sherii. Nilimpatia kila kitu ambacho mama alitakiwa ampatie mtoto wake. Kwa sababu hiyo, Bankuza aliamua kunifungulia hoteli kama zawadi ya kumlea vizuri Sherii. Hoteli yangu ikawa maarufu sana sababu nilikuwa nikipika vyakula vya asili ya Kikongo. Wakongo wengi walipendelea kuja kula hotelini kwangu. Katika harakati za biashara, niliweza kukutana na kijana Solomon kutoka Kongo aliyekuwa akijishughulisha na muziki nchini Tanzania.
Usikose kufuatilia sehemu ijayo. Hii ni Swahili Short Stories.